Asa wananchi, jamani, Aviola amependwa na mama. Jamani, Aviola. Ukija sio kufanya chochote, mimi siji bwana. Ukija mimi sikufanya chochote, unaenda chuma mbili wa nimeumia. Mzizi ameniliza sana.
Sasa kipi mfanye ili wasiwafunge tena?
Kukimbia tu. Kukimbia tu. Sema top scorer ndo amekosa kwa sababu ya kina Kefa Kayombo. Lakini bila kina Kefa, mimi nawaambia ukweli. Top scorer Yanga wamekosa kwa ajili ya watu watatu. Nao
Nakuona ukipata supu ya ngamia.
Bana we, supu ya masimango.
Chapati ni nyingi sana.
Chapati wameniambia mimi supu nimekunywa. Wameniambia hii nipelekee familia. Mpaka ya familia ya familia. Sasa tusimanga. Kwanza ni lengo ni nini? Ni kutunyanyasa tu.
Lakini ulivyoionja ile supu wakati unakula ikoje?
Toka nimezaliwa leo ndo nakunywa supu ya ngamia. Asanteni sana wananchi. Wananchi. Jamani, Aviola amependwa na mama. Jamani, Aviola. Oya.
Aviola mmelipokea kwa mikono miwili.
Linaniuma, linaniuma. Yaani wewe umeona Aviola anavyocheza? Ngoja, unaona Aviola alivyokuwa anacheza? Bonge la dada dada dada. Hatari.
Ina maana kwamba wamemaanisha kwamba nyinyi ni bonge la dada.
Yaani sasa kumbe maana yake nini? Maana yake wanatumudu. Nisikilize bro. Kuna pale naenda siendi, naenda siendi. Dakika za mwishoni umeenda. Yaani sasa unakula nauli ya muuni. Alafu
mwisho wa siku umeenda.
Unaenda siendi, unaenda njoo bana, anakubembeleza. Ukija sio kufanya chochote, mimi siji bwana. Ukija mimi sikufanya chochote, unaenda. Chuma mbili wa nimeumia. Mzizi ameniliza sana.
Umeumia sana.
Nimelia.
Katika mashabiki wa Simba walioumia unahisi wewe unaweza kuwa namba
Kaka, mimi nilikuwepo uwanjani, yale masimango nimeyashuhudia. Yanga sio shida kutufunga, masimango.
Na kwa nini mara tano mfululizo?
Wanatushinda uwezo. Yaani kwa hivi nisikilize nikwambie. Oya, kufungwa mara tano. Kufungwa mara tano sio bahati nasibu. Kufungwa mara tano mfululizo tafsiri yake wanatumudu.
Sasa kipi mfanye ili wasiwafunge tena?
Kukimbia tu. Kukimbia tu. Yaani sio mashabiki tunavyolalamika, bora tusingekuja, bora timu isingekuja, kwamba bora kukimbia. Ukishajua huyu mtu simuwezi, nikienda atanipiga, unaenda kufanya nini? Kimbia.
Nimlinganisha Pacome na Mpanzu. Unamzungumziaje Pacome?
Pacome jamani, kwanza tumtaje kwa heshima. Pacome Peodoh Zouzoua, MVP wa Ivory Coast. Sio unaelewa? Yule jamaa ana kiwango bora sana jamani. Kwenye ukweli tuseme. Sema Chongo ni mfalme wa vipofu, Mpanzu ni mfalme wa vipofu. Mpanzu ule Yanga anaanza benchi.
Kwa kijana
Anaanza benchi. Yanga ule mpira wa kuzurura, afu Mpira wa kuzurura Yanga final result unapiga nje, wanakuweka benchi.
final serious bana.
Yaani unapiga chenga ukimaliza unatoa mpira nje, sababu ni wa nini?
Wanataka kusema ni mchezaji wa benchi pale Jangwani.
Jangwani anakaa benchi, atamweka nani? Unajua sasa nikwambie, Mbavu Max. Mbavu Pacome. Haya, nani anatia anakaa benchi aanze Mpanzu. Mpanzu hana energy, hana pumzi. Kwa hiyo sidhani kama Yanga mchezaji kama yule.
Na kiongozi wenu Mangungu amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana sasa hizi kwa Simba kupotea.
Mimi Mangungu nachomshauri atafute hela. Atafute hela. Mangungu kinachomnyanyasia hela hana. Yaani ile video ile trend anawasha gari cha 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 gari yake. Ah, ile imemdhalilisha kila mmoja. Kila mmoja anaona na mudu. Mangungu kinachomkosi tu ni hela hana. Ila Mangungu ni kiongozi bora sana. Kama angekuwa na hela kama Mo, angeheshimika. Mo kinachosababisha aheshimike ni hela. Lakini mambo anayofanya Simba hatusaidii. Uliwahi kuona kiongozi wa timu ya Tanzania anakaa Dubai? Uliwahi kuona wapi kiongozi wa timu ya Tanzania akakaa Dubai? Haya, wachezaji wakilala njaa unajua. Wachezaji hawajalipwa mishahara unajua. Kwa hiyo Mangungu anaonewa tu. Mangungu anamuonea.
Kwamba Mangungu anatolewa tu kafara.
Kwa sababu hana hela.
Ila Mangungu angekuwa na hela angeheshimika sana.
Naona kufungulia maji huko.
Subiri subiri. Haya nimeambiwa ya familia.
Hii amepewa ya familia, ameshapata supu kabisa.
Haya.
Haya kwanza safari hii ya familia.
Lakini ulivyoionja ngamia, na sijui ni mara ngapi kwako kula ngamia?
Hii ndio mara ya kwanza kula ngamia.
Ladha yake.
Kwa kweli ladha ya ngamia ni ya tofauti. Na kwa kuwa ngamia ni usafiri wa mtume kwa sisi Waislamu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani ukila ngamia moja kwa moja peponi. Haya.
Moja.
Umekula usafiri wa mtume kwa sisi Waislamu. Ngamia ni usafiri wa mtume, ukila ngamia moja kwa moja peponi. Hata mchome mnanikuta Firdaus.
Ndugu zenu sasa wanasafiri kuelekea Zanzibar kukipiga na Singida, wanasema wanatamba, wanaenda kuwasaidia shughuli ambayo mmeishinda.
Yanga tukileta masiala atachukua hadi vikombe vya mtaani. Yaani atamaliza vya ligi, vya mashindano ya bodi ya ligi na TFF ahamie kwenye Ndondo Cup.
Hadi vya chai.
Hadi vya oya, sikia kwambie, Singida atamchallenge Yanga kwa sababu timu ya kumchallenge Yanga anayo.
Hadi vya chai.
Lakini Yanga bingwa.
Naam.
Yanga bingwa. Yaani nikimwangalia Pacome kwenye ligi yetu sioni beki mwenye uwezo wa kumzima. Simuoni. Brother, wewe jamaa amejipambanua sana. Ana deserve kupata kila tuzo. Kabisa, mchezaji bora, kiungo bora. Sema top scorer ndo amekosa kwa sababu ya kina Kefa Kayombo. Lakini bila kina Kefa, mimi nawaambia ukweli. Top scorer Yanga wamekosa kwa ajili ya watu watatu. Kefa Kayombo, Jeff Smart na sio Amina Kyando yule.
Kwamba ndio wamewaponza Yanga.
Wale penalti tatu tatu nne nne bila wale pale.
Tunatoka za bure.
Top scorer Yanga angetoka, MVP Yanga angetoka, kikosi bora kilikuwa cha Yanga.
Lakini kuna baadhi ya watu wamesikika wakisema kwamba ni mashabiki wa Simba, wanasema kwamba shida ya Simba sio wachezaji, shida ya Simba kwamba wale wachezaji wa Simba ukiwachukua ukiwapeleka Yanga wakivaa ile jezi wanaweza kacheza na Simba tena wakawafunga.
Yanga kuwavisha wale jezi wana kazi nyingi. Jangwani jengo ni kubwa ile. Jangwani jengo kubwa, kazi ni nyingi za kufanya. Asijasema hilo. Ila nimesema Jangwani jengo ni kubwa, uwezekano wale wachezaji kupata namba. Mimi nasema ukweli, wapo baadhi wanaweza kukata kwenye benchi. Mfano Spiderman ana uwezo akapishana na Diarra, si ndio? Lakini ukimwangalia mwingine pale amna, labda Max akiumia, Pacome akiumia, Mpanzu anaweza akapata. Wewe wapo Mpanzu hadi wachezaji wa Yanga aumie, au kocha aseme hii mechi sihitaji magoli mengi,
Mpaka Pacome aumie.
Kama anachezesha kina Nkane vile yani.
akina Nkane
Unaona tuseme kwamba Kamara akienda Yanga anaanza benchi.
Kama anachezesha kina Nkane.
kabisa, kwa sababu yule golikipa hatofautiani na Msheli. Nisikilize, Msheli ni golikipa bora sana, sema yuko kwenye timu kubwa. Msheli kama yuko Simba, Msheli kama yuko Azam, Msheli kama yuko timu nyingine tofauti na Yanga, panga pangua ni first 11. Golikipa mzuri sana, mimi namkubali Msheli. Anaenda juu, anaenda chini. Kamara mpigie juu, anaruka. Mwekee mbavu za mbwa alizompelekea Mzize. Mzize alizompelekea Mzize.
Atoboi.
Wewe unapigiwa penalti unakunja goti. Kwa afu Pacome alimpigia penalti ya dharau inaitwa penanka.
Penanka.
Haitwi penalti ile.
Ile penanka.
Penanka.
Penalti wanapiga watu hiyo kia Argentina.
Hiyo lugha gani ile?
Wanapigiwa watu wanaodharauliwa.
Penanka kweli.
Penanka. Kama una heshima huwezi Pacome kamdharau. Wewe ndio goalkeeper bora. Ngoja nikuonyeshe.
Kwa msimu ujao mfanye nini ili muweze kuzuia Simba, Yanga asiwafunge tena na muweze kuchukua kurudisha heshima yenu ya ubingwa?
Msimu ujao usajili uwe kama msimu huu. Mangungu abaki, viongozi wale wale, wafanye usajili huu ili sisi tuendelee kunywa supu.
Na nasikia Faisal anakuja pale.
Simba Blaza, unaona ile jengo la Simba liuzwe, klabu iwekwe bondi kwa mkopo.
Msimbazi.
Ana Faisal usikuja Simba anacheza na nani?
Panzu.
Faisal kule alikotoka star, akija Simba awe star, tunaenda kwenye timu ambayo itamchallenge.
Ona hata kusema anastahili kwenda Jangwani.
Faisal ule mtoto wa Jangwani, Yanga ndio imemlea, Yanga ndio imemkuza. Wananchi, hakuna mchezaji asiyetaka kuvaa medali.
Kweli.
Hakuna mchezaji asiyependa kunyanyua makwapa. Ile timu ina mgogoro, wachezaji wana migomo, mara wanadai posho, mara hawajalipwa mishahara. Uzani hizo habari hana.
Anatamani kucheza na Pacome. Hamna mtu asiyetamani kucheza na Pacome nchi hii. Kwa kama Yanga wakimtaka, I swear to God Faisal msimu ujao yuko bado.
Unazungumziaje Yanga ambayo itakuwa na Faisal, ina Jonas Msoa, ina Ibrahim Keita pamoja na kina Pacome Zouzoua?
Jamani tuhuzunike kidogo. Kanuni ile ya tarehe 8 si ipo? Sasa hiyo siku ya dabi tutakuja na ngamia pale uwanjani. Wakituzuia hatuchezi. Mimi nawaambia hiyo tarehe hiyo kama dabi nyingine tunakuja na ngamia. Tena tunajificha. Watuzuie tu tusicheze. We Yanga itakuwa inatisha. Yule Soa mechi 13 goli 13. Sio 12, 13, analingana na Ateba, analingana na Mukwala wenye mechi 24. Kaka, tuzunike kidogo. Zile pasi za Chama, vuta picha. Pacome anakutafuna anakuwekea mdomoni meza. Soa nafasi moja anafunga goli 3. Mimi nakwambia. Goli 3. Mimi nakwambia.
Unatabiri kwamba ndio top scorer msimu ujao?
Soa anakuja kuvunja rekodi ya wachezaji wa Tanzania. Jonathan Sowah akija Yanga
Tunaihifadhi.
Atavunja rekodi ya magoli. Sasa kama yuko Singida pale, wanacheza viwanja vya Inama Kuinuka, lakini top scorer wa Singida sio mtu mdogo. Na akaja nusu msimu. Nusu msimu je, una mechi ngapi? 15. Katika mechi 15 kafunga mechi 13, goli 13. Na hizo mbili ambazo hajafunga hajacheza. Sasa wewe vuta.
Kumaliza, una kipi cha kuambia viongozi wa Simba Sports Club pale?
Mimi nachoambia, narudia tena, wafanye kama misimu iliyopita, wafanye hivi hivi. Mangungu asiondoke, Mo aendelee na biashara zake, tuendelee kunywa supu. Sio shida zetu. Mimi Yanga akiandaa jambo lake mimi nakuja.
Mashabiki wa Simba wengine hawapendi kabisa.
Shauri zao wachawi, wachawi. Nisikize nikwambie, sisi hatusajili. Sisi hatulipi mshahara wa wachezaji. Ukifungwa unaumia nini? Wewe unasajili. Wewe unamlipa huwa Jean Charles Ahoua, wakatuletea wachezaji yule sio Mavambo, anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Mechi 3 chali. Mechi 3 chali. Kiko wapi? Yaani iko hivi, wale wanachofanya katika zile bilioni 7 ambao wanazofanya, wanammegea mediali ya kuwapamba wachezaji, wachukua wachezaji wa milioni 100 100, kinachobaki wana
Unataka kusema wale ni wachezaji wa milioni 100 100.
Sasa wewe Mutale bila hata milioni 20 simpi.
Milioni 7 anasema.
Mimi Mutale nipe usajili. Milioni 20 simpi wa usajili. Mchezaji gani huyo?
Mtale mchezaji hatari kabisa.
Yule CGR.